Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mara ya uwekaji wa jiwe la msingi katika nyumba ya makazi kwa wanajeshi wa KMKM huko Kojani katika shamra shamra za kutimiza miaka 54 ya Mapinduzi ya Zanzibar, amesema serikali imefanya jambo la busara la kuwajengea wanajeshi hao nyumba za kuishi ili kuweza kukaa katika mazingira mazuri yatakayowalenga kufanya kazi vizuri zaidi.
Na ndio maana ni vizuri wakakaa katika maeneo ambayo watashirikiana na wananchi ili kupata taarifa na habari juu ya athari ambazo zinaweza kutokea katika ulinzi wetu. Lakini tumshukuru sana kamanda wetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuona umuhimu na kutoa fursa kwa vijana wetu wakae katika mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Pia Mheshimiwa Waziri amesema bado ipo kazi kubwa kwa wanajeshi kuyalinda mapinduzi yaliyoondoa unyonge, kunyanyua hali za maisha kwa wananchi na kuendelea kushirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja.
Lakini sio miaka 54 tu, miaka 54 ya mafanikio. Kwa hiyo sio mapinduzi ya yale mapinduzi ile mama, hapana. Mapinduzi ya kufanya kazi, kuleta maendeleo kwa watu. Makamanda, kazi yenu ya kuelimisha hii. Maana nyewe mnafahamu maana ya mapinduzi, mnafahamu malengo ya mapinduzi, mnafahamu maana ya maendeleo ya nchi yetu. Mkipata fursa waelimisheni watu. Hiyo ni sehemu yenu ya ulinzi. Usipopata watu wakaelewa vinginevyo, kazi yenu inazidi kuwa ngumu kundani. Maana ulinzi ni walinzi na wanaolindwa, lazima washirikiane kwa pamoja.
Akitoa maelezo ya jengo hilo, afisa mdhamini Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Ndugu Juma Nyasa, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa wizara hiyo, amesema jengo hilo pamoja na jengo la ofisi ni programu maalum ya kuboresha makazi kwa wanajeshi ambapo mpaka kumalizika kwake yatagharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Khamis Othman na naibu waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Ndugu Shamata Khamis Makame wamelipongeza jeshi la KMKM kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa kuisaidia serikali katika kutatua kero za wananchi, huku akizitaka taasisi pamoja na watu binafsi kuwatumia wanajeshi hao katika kufanya shughuli zao za ujenzi.
Waweze kutusaidia kwa gharama ambazo zinaendana na kuweza kukidhi na kupunguza matumizi makubwa ya fedha za serikali.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.